Mapenzi. Mapenzi ni nini? Wapo watu watakaokuambia mapenzi ni pale unapompenda anayekupenda, lakini mimi nitauliza, ni vipi pale leo watu watasema wanapendana kweli kweli, alafu mwezi mmoja baadaye hawa hawa watu wakaachana tena na kuishia kwa maadui wakubwa? Alafu eti uniambie mapenzi ni kumpenda anayekupenda kweli? Aya, sasa tuwasikilize hao watu watakaokuambia mapenzi ni pesa. Tena wataongezea na kusema kuwa siku hizi hakuna mapenzi, ni pesa tu. Sawa. Basi tufanye tunakubali mapenzi ni pesa. Alafu hapo hapo mimi niwaulize ninyi mnaosema mapenzi ni pesa, mnijibu. Inakuwaje wanawake wanaolewa na matajiri wenye pesa zao, alafu kutwa wanahangaika na walinzi wa getini au watunza bustani wa hao matajiri, na hata vijana wa mtaani wasio na mbele wala nyuma ndio wakidhi haja zao za mapenzi? Nawaachia tu hilo swali, alafu tuwaongelee hawa wenye mtazamo mwingine. Hapa nataka kuwazungumzia wale wanaosema siku hizi hakuna mapenzi, mapenzi yamekuwa ni kudanganyana tu. Kwa hawa watu kiukweli mimi nashindwa kuwakatalia, kwa sababu inaweza kuwa wamedanganya au wamedanganywa kweli, na ndio maana wanatuambia mapenzi ni kudanganyana tu. Tafadhali msiniulize mimi maana ya mapenzi kwa sababu sijui, ndio maana nikawauliza nyinyi, ila majibu mnayonipa ndio yananiacha na maswali mengi kuliko hata swali langu moja nililowauliza. Basi tuachane na hayo. Tuachane na hayo yote, turudi kwenye simulizi yetu ambayo tutaianza leo, ambapo kupitia simulizi hii ya mapenzi utakutana na maswali mengi na majibu juu ya hii kitu tunaita mapenzi. Na kila mmoja ataweza kushuhudia maajabu ya mapenzi. Mfano, pale unapokesha kumwaza mtu kumbe yeye anakesha kumwaza mtu mwingine, na mambo mengi ya kushangaza na kuumiza juu ya mapenzi. Maajabu ya mapenzi sehemu ya kwanza. Kwa wale ambao mmesikiliza Chain of Love sehemu ya kwanza hadi ya 12 zinazopatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi unaweza kuendelea kuifuatilia simulizi hii Maajabu ya Mapenzi kuanzia sehemu ya 3, kwa sababu ndipo inapoendelea ilipoishia sehemu ya 12 ya Chain of Love. Au unaweza kuanza upya pamoja nasi ili uweze kujikumbusha mkasa kamili unavyokwenda wa simulizi nzuri iitwayo Maajabu ya Mapenzi. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na msimuliaji ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012. Simulizi hii na nyingine nyingi zinapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata simulizi nyingi na nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Karibu na tuianze sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi nzuri ya mapenzi iitwayo Maajabu ya Mapenzi. Muda ulikuwa umeenda sana. Jua lilishazama na kubaki mawingu mekundu pekee hewani yakikaribia kuzama pia. Ndani ya restaurant ndogo iendayo kwa jina la Owen, aliketi mwanaume mmoja aliyevalia kitanashati kweli kweli. Alinogeshwa na suruali nyeusi iliyonyooshwa kwa kupiga kwa chuma cha moto, yani pasi. Juu alitinga shati jeupe la mikono mirefu sambamba na kunyonga tai shingoni. Alipendeza na alimvutia kila aliyetamani kumwangalia pasipo kujali jinsia. Alikuwa akijipatia kinywaji laini, mara anyonye mrija ulioteremka ndani ya glasi na kunywa kinywaji hicho, mara achezee simu yake ndogo ya mkononi, basi tu ili mradi asiwe mpweke kipindi akiendelea kupata kinywaji hicho. Aliachia tabasamu akitazama kwenye simu yake kwa muda. Ni wazi kuna ujumbe uliingia uliompendezesha. Akatazama juu mithili ya afikiria jambo fulani kwa muda, kisha akarudisha uso wake na kujibu ule ujumbe aliokuwa akiusoma. Mambo Mara akapokea salamu kutoka kwa binti mmoja mahali hapo na kuketi karibu yake. Akanyanyua uso na kumtazama, akajibu, "Poa." Akajibu kimkato na kurudisha tena uso wake kwenye simu yake. Mara mhudumu akaja. "Karibu dada, sijui nikusaidie nini?" Nipe kinywaji kama anachokunywa huyo kaka. Kinaitwaje hiki? Maana tijira sijuagi, ndio maana nimekuja kukaa hapa karibu. Binti yule alizungumza akitabasamu. Jamaa akamtazama huku naye akitabasamu. Mhudumu akaondoka ukileta alichoagizwa na yule binti. Eti kaka, hii inaitwaje? Binti yule aliyevalia vazi la gauni jeusi lililoishia magotini huku ikiwa na mikono mifupi akazungumza akimwongelesha jamaa aliyekuwa busy kwenye simu yake. Flasta. Oh, kumbe, asante. Ukimya ukapita. Mhudumu akarejea na kinywaji kile, akampatia na kuondoka baada ya kuchukua pesa yake kabisa. Mara simu ya binti iliyoweka mezani pale ikavibrate na kutoa mwanga. Ulikuwa ni ujumbe mfupi wa maneno. Akanyanyua simu yake na kuifungua. Ulisomeka hivi: "Hello baby, nisamee sana. Prof ametuambia tuna kipindi usiku, kwa hiyo usije gairisha." Binti akabadilisha uso wake baada ya kusoma ujumbe huo kupitia simu yake. Akaanza kugusagusa kioo cha simu yake kujibu ujumbe ule. Ash, always Jimmy uko nje ya ahadi. Like serious, unanipa taarifa this time? Mimi nipo weni tayari. Binti aliweka mezani simu yake na mchosho ulijijenga katika mwili wake, na wakati huo mikunjo ya hasira haikuacha kujitengeneza usoni mwake. Akasubiri kila muda akitazama simu yake akitarajia japo ujumbe wa kuonesha alikuwa akitaniwa tu, lakini haikuwa hivyo. Simu ilibaki bila ujumbe mpya kuingia. Mwanaume yule aliyekuwa pembeni akibugia kinywaji chake aliweza fika kufahamu hali ya binti yule, kwani ucheshi wa awali ulipotea ghafla. Binti, naitwa Emmanuel, lakini kutokana na muda kuwa dili siku hizi ukiniita Ima sio mbaya. Mwanaume yule alizungumza kwa kimpatia mkono binti. Tabasamu usoni mwake halikuacha kumchombeza. Binti akanyanyua uso wake kumtazama mwanaume aliyejitambulisha kwa jina la Ima, akaupokea mkono ule. Sio unaitwa nani? Akamtupia swali hilo huku bado akiwa ameushikilia mkono wa yule binti sambamba na kuchezea chezea. Ah, we. Binti akazungumza kwa sauti ya upole huku akikitoa kiganja chake cha mkono taratibu kutoka mikononi mwa Ima. Ima akaachia tabasamu mchanuo. Tabasamu lililobeba tiba tosha ya maradhi yaitwayo hasira. Basi yule binti akajikuta naye akitabasamu. Haya bwana, akazungumza baada ya tabasamu lile huku akiinamia chini. Akaendelea, mimi naitwa Helen. Oh, nilijua tu. Yaani muonekano ulivyo tuna hilo jina ndo mara pake kabisa. Na ili jina ulipewa tangu ukiwa mdogo au baada ya ubatizo? Binti akaachia tabasamu. Tangu nikiwa mdogo. Wow. Basi niwapongeze wazazi wako. Maana ni ngumu kweli kwa mzazi kuchagua jina linaloendana na mtoto wao. Alafu wewe kwa nini? Sina sababu ya kujieleza sana kwa sababu umbo lako na kila kitu katika mwili wako kinajieleza. Hujatulia wewe. Helen akazungumza akicheka huku akinamisha uso wake chini kwa pozi. Alishasahau message ya mpenzi wake iliyorarua moyo wake muda mfupi uliopita. Hamna, yaani una rangi fulani hivi nyeusi amazing. Umbo namba 8, si mnene wala si mwembamba. Hizo lips sasa ndo mama mama mama. Kwa kweli una deserve hilo jina Helen. Akimaanisha kwa kweli unastahili hilo jina Helen. Wakati huo wote Ima akimwagia sifa Helen. Helen muda wote alikuwa taabani kwa kucheka. Haya bwana mrembo Helen, mimi nimefurahi kukufahamu. Ni mwanachuo hapo TIA? Oh, nope. Kwa nini umeniuliza? Ah, umekaa kimwanachuo hivi alafu na mazingira tuliyopo ni karibu na yuko chuo, ndio maana nimekuuliza. Oh, basi hapana. Napendelea tu kuja hapa kwa sababu kumetulia na wana huduma nzuri. Helen alizungumza akimtazama Ima usoni. Mara simu ya Helen ikawaka baada ya kutetemeka pale mezani. Ulikuwa ni ujumbe. Akanyanyua simu yake na kuufungua. Tutaonana kesho. Ulikuwa ni ujumbe uliojibiwa na mtu yule aliyesababisha awepo eneo hilo ambaye ni Jimmy. Helen akaonesha kuumia sana baada ya ujumbe ule.
Akabofya sehemu ya kujibu ujumbe huo, akaanza kuandika. Alikuwa akiandika kwa kasi sana huku mikono yake ikitetemeka kwa hasira. Alikuwa akiandika na kufuta. Aliandika ujumbe mrefu lakini mwishowe akaufuta wote. Akaibofya simu yake katika kitufe cha kuzima, ikajifunga, akaiweka simu yake mezani. Ima kama baharia aligundua lile na alijua haswa anapaswa afanye nini. Alifahamu fika mwanamke ama msichana yeyote anapofanyiwa jambo baya, basi ukihoji kuhusu jambo lile ndio unampa nafasi ya kumuumiza zaidi. Hakutaka hilo litokee. Alijua nini anapaswa afanye. Helen, hivi unajua nilisahau kuambia kuwa una lips nzuri? Hasa unapofyonza hiyo frasta, unakuwa amazing sana. Ima akaanzisha mazungumzo ya kiuchokozi. Helen alikuwa ni mmoja kati ya mabinti wanaopenda sana kusifiwa. Kusifiwa kwake hata kwa jambo dogo basi unammaliza. Alijikuta hasira za awali zimeyeyuka ghafla, akaachia tabasamu. Ima, acha utani wako bana. Ima akaachia tabasamu kabla ya kuzungumza. Unafikiri utani? Hapana, sio utani. Upo hivyo kweli. Haya, asante. Basi mazungumzo yaliendelea hadi pale Ima alipomaliza na kuondoka. Helen aliendelea kubaki pale, lakini muda mchache tu baada ya Ima kuondoka, kuna kitu Helen alikikumbuka. Hivi kwa nini sijachukua hata mawasiliano ya Ima? Yupo Lili alafu anaonekana anajali sana. Helen alizungumza peke yake akimchambua Ima. Hebu ngoja. Akazungumza akijiinua pale alipoketi. Alitembea hadi alipomfikia yule mhudumu aliyemhudumia. Samahani aunt. Akazungumza kumwandaa. Bila samahani. Yule kaka niliyekaa naye kipindi na kunywa pale, si unamkumbuka? Si yule Ima? Kumbe ni maarufu eh? Ndio, ni maarufu sana, ni mwalimu hapo chuoni. Kumbe ni mwalimu? Ndio, kwani vipi? Samahani, sijui utakuwa na mawasiliano yake? Hapana, ila naweza kukutafutia. Kwa leo? Hapana, nipe namba zako. Helen bila shaka akampatia mhudumu yule namba zake za simu. Oh, ni save nani? Naitwa Helen. Sasa sijui utapenda kusave vipi. Ah, hilo hilo Helen. Mhudumu akazungumza akizisave namba za Helen kwenye simu yake. Helen kabla ya kuondoka akampachika swali mhudumu yule. Na wewe unaitwa nani Shostito? Mariam. Oh, jina lako linaendana kabisa na muonekano wako. Sikushindi wewe. Wakacheka kwa pamoja. Helen akaondoka na kumwacha mhudumu Mariam akichezea chezea simu yake. Baada ya Helen kutoweka kabisa eneo lile. Oya, upo wapi wewe? Mariam alizungumza kupitia simu yake baada ya kuzibofya bofya namba alizozijua mwenyewe. Haya, njoo hapa Cafe Faster. We bwana njoo. Usiogope, wewe si ulinipa kazi? Ndio uje sasa, nishazipata namba zake. Poa, usichelewe sana, leo sijisikii poa. Naweza nikafunga muda wote ule. Poa. Mariam akakata simu hiyo baada ya kuelewana na mtu aliyekuwa akiongea naye kwa upande wa pili. Akairejesha simu yake kwenye mfuko wa suruali yake ya jinsi aliyoivaa, akaendelea na majukumu yake. Upande wa Jimmy. Leo mimi ni wako tu Saliha wangu. Yaani mahaba yote unayokosaga leo mbona nitakumiminia? Ilikuwa ni sauti ya kijana Jimmy akiongea kutoka katika chumba cha hoteli moja ya kifahari baada ya kuitwa na mwanadada Shombe Shombe aendaye kwa jina la Saliha. Alizungumza akichujua nguo zake na kumfuata Saliha aliye kitandani amejifunga kwa shuka tu. Saliha na Jimmy ni wanafunzi katika chuo kimoja cha uhasibu jijini Dar es Salaam wakisomea kozi tofauti. Saliha yeye alikuwa akisomea shahada ya uuzaji na mahusiano ya umma, Bachelor Degree in Marketing and Public Relations, wakati Jimmy yeye alikuwa akisomea shahada ya uhasibu, yani Bachelor Degree in Accounting. Ni muda mrefu sana Saliha alitokea kumpenda sana Jimmy kutokana na kumuonaona tu chuoni hapo. Alitafuta namna ya kumweka karibu kwa kuwa pesa kwake hazikuwa shida. Akafanikiwa kumteka Jimmy ambaye pesa kwake ilikuwa ni kila kitu. Muda mchache baada ya Jimmy kupeana miadi ya kukutana na Helen, simu yake ikaita. Alipotazama alitambua kuwa mpigaji ni Saliha baada ya kuona namna alivyoisave namba hiyo ya Saliha simuni mwake. Japo Jimmy alikuwa na miadi na Helen, Lakini hakukataa kukutana na Saliha usiku huo kwa sababu tu ya pesa. Ndio muda huo walikuwa chumbani hapo. Jimmy, hivi unajua kama nakupenda sana? Saliha akahoji akichezea chezea ndevu za Jimmy zilizopo kidevuni. Ya, ningekuwa mpumbavu kama ningeacha kupenda mtoto mzuri kama wewe ambaye kila mtu pale chuoni anatamani angalau mpe kazi tu ya kufua chupi. Jimmy akazungumza kwa staili fulani hivi ya kumfanya Saliha afurahie. Una maneno wewe. Nakupenda Saliha wangu, nakupenda sana. Ila siamini amini. Kwa nini uamini tena? Ulivyo handsome hivi, nitakuwa peke yangu kweli? Ah, mashaka yako tu. Unafikiri nyie mnaangalia uhandsome siku hizi? Mnaangalia pesa tu. Sidhani na uhandsome unachangia. Basi amini upo mwenyewe. Saliha akaachia tabasamu pana baada ya jibu hilo kutoka kwa kinywa cha Jimmy. Akaunyanyua mkono wake wa kuume na kushika pua ya Jimmy akiichezea kimaba. Kufanya hivyo kukazalisha michezo ya kimaba, wakacheza cheza wakipigana na mito. Baby, Saliha akakatisha kwa kuita. Jimmy akatulia. Twende basi tukale then turudi. Saliha alizungumza. Nini unazungumzia? Kula? Hapana, tuanze kwanza kuwapa chakula wa rafiki zetu, maana huku mwenzake naona kashaanza visa. Jimmy akazungumza kimafumbo akionesha hicho alichokimaanisha. Kauli ile ilimwacha Saliha katika kicheko, wakazama katika dimbwi zito la mahaba. Ndani ya Onez Restaurant, kijana aliyekuwa kihema juu juu kujasho likiujaza mwili wake akaingia ndani ya restaurant ya Onez. Ilikuwa ni saa 3 kasorobo usiku. Akazipiga hatua hadi sehemu ya mahesabu, yani counter. Oya, ndo mnafunga? Akamtupia swali binti aliyemkuta ndani humo. Yuko wapi mwenzako? Ameingia toi. Ah, yule naye hajaachaga tu kwenda chooni na urembo wote ule. Alizungumza kijana yule huku akifuta jasho mwilini mwake kwa kutumia kitambaa laini alichokishika mkononi mwake. Yule binti akaachia kicheko akimalizia na kauli iliyotoka kinywani mwake. Chizi wewe. Mara, mwehu, ushafika? Mariamu alizungumza akitokea kwenye moja ya mlango wa mgawa huo. Ah, unazingua bwana. Utaendaje chooni bwana? Walembo hawaendi chooni bwana. Ai, babu we, nipishe walembo hiyo kuio. Basi utani ulitawala. Wakaongozana na kuketi pembeni. Bwana, tusipoteze muda. Nimeshachukua namba yule dem. Mambo si ndo hayo bwana. Aya, nipe sasa. Kijana akazungumza akitoa simu yake mfukoni mwake. Hatuende hivyo. Toa changu nikupatie namba. Ah, mamu. Na unazingua sasa. Nikudhulumu 10,000 tu niliyokuahidi mimi mwenyewe. Ah, nakujua Joel wewe. Siku zile tu umenikaza bila kunipa hata pesa wakati uliniahidi hivyo. Sasa taanzaje kukuamini? Ah, unazingua mama. Kama utamu tulipata wote. Ah, babu we, mjini hakuna cha bure. Kijana yule atambulika naye kwa jina la Joel akazama mfukoni mwake na kutoka na noti ya shilingi 10,000. Akampatia. Mambo si ndio hayo sasa? Haya, namba zake hizi hapa. Mariam akazungumza akiweka ile pesa mfukoni pamoja na kumpatia simu yake Joel. Joel akazipokea na kuzikopi namba za simu zilizoandikwa Heren. Una uhakika ndo mwenyewe? Ha, mimi sifanyagi mambo ya kubahatisha bwana. Au sio? Basi sawa. Joel akazungumza akimrudishia Mariam simu yake. Mariam akaipokea akasimama. Joel akamzuia kwa kumshika mkono. Sasa unaenda wapi? Ah, nafunga saa hizi. Fanya basi mpango, nipo rosto kinyama yani. Baraka ya umaraya tu wewe. Hizo namba nimekupa. Kimbiza upate, toa hiyo rosto yako. Ah, huyu sio wa leo bwana, usinifanyie hivyo mwenzio. Bwana, tatizo lako wewe naye malaya. Maradhi mengi, Mariam akazungumza akiketi chini. Umaraya si ndio unaokufurahishaga? Unafikiri nisinge kwa malaya mngekuwa mnanisifia tamu? Una matatizo wewe. Yaani Joel, najua kuna muda waga natamani hata niwe mazima na wewe, lakini ninapofikiria tabia yako tu ndo ninapochoka yani. Na kwa nini wewe mazima na mimi? Nitumie tu kuchangamsha mwili wako. Muone. Ndio tatizo la wanaume mnaojua mambo. Hamtulii yani. Kwa hiyo unataka useme mume wako ajui? Ah, mpole sana. Sio mtundu kama wewe. Kuna baadhi ya mitindo ukimwekea ataki anasema uhuni. Joel akaangua kicheko baada ya kauli hiyo kutoka kinywani mwa Mariam. Unacheka nini sasa? Mariam akazungumza kwa kimchapa makofi ya kimahaba Joel. Nimecheka tu. Huyo jamaa wako anachofanya. Hajui kama wahuni ndo tunaopendwa kwa sababu ya uhuni wetu. Yaani, mpaka kuna muda nafikiria niwe na danga tu. Najuta hata kwa nini nimeolewa mapema. Basi usijali, mimi nipo. Kama vipi twende geto? Hapana. Kwa leo hapana. Ah, kwa nini sasa mam? Napokea mshahara. Unamaliza lini? Ah, ndo kwanza leo siku ya kwanza. Oh, pole. Vipi, siwezi kamatia yule mwenzio leo? Hebu kwenda huko. Joel akasimama akicheka. Mariam naye akasimama. Sasa mami, kesho basi. Poa, ila kuwa makini tusije tukakuzika na kilo 2 kwenye mfuko. Ah, wapi? Alafu kama hujui ukimwi unaogopa kichizi mtu anayetembea tembea na watu wengi. Lakini wale wanaojifanya watakatifu, ukimwi ndio unawapenda kinyama yani. He, jidanganye tu. Ndio nakupanga sasa. Haya bana, usiku mwema. Poa poa. Mchumba akaita akimwelekezea binti aliyepo kaunta. Oh mchuchu, binti akaitikia. Mimi naenda. Ndo sipate hela ya soda? Ah, hapa sina. Kama vipi tukachukua nyumbani? Oh, usiku mwema. Binti akazungumza na kuwafanya Mariam na Joel wacheke kwa pamoja. Joel akaondoka. Mariam akazipiga hatua kuelekea kaunta. We Mima, ushaanza kumzoea yule kipusa eh? Akamwachia swali hilo binti yule aliyekuwa ndani ya kaunta hiyo akifunga mahesabu. Kwa nini? Si mara nasikia mchumba au mara mchuchu, nengeneka tu. Mariam akazungumza huku wivu ukiwa umemkamata. Jamani mama, usiutani tu. Unafikiria anataniwa yule? Kwa nini asitaniwe? Ni malaya malaya mbwa. Ila linajua hilo balaa. We, umejuaje sasa? Mjini shule hapa. Niliwahi kuwa na mahusiano naye kabla ya kujua kuwa ni kicheche. Yaani tangu niachane naye naona wengine wanazingua tu. Mariam akazungumza huku akiendelea majukumu yake ya kujiandaa kufunga. Mima akaachia tabasamu pasipo kuongeza lolote. Tayari nafsini mwake nafsi ya kutaka kukutana na Joel kimwili ili kuthaminisha mwenyewe kile alichokisema rafiki yake ilishajijenga. Akajiapiza kumpata Joel. Majira ya saa iliyopo ukutani mwa chumba kimoja kilichosheheni vitu vingi vya ndani ilikuwa ikisomeka saa 6:12 usiku. Kitandani alijilaza mwanadada Helen na muda wote alikuwa macho. Kila alipojaribu kutafuta usingizi uligoma. Mawazo yote yalikuwa ni kwa Jimmy wake. Alimpenda sana na moyo wake ulikiri hilo. Kila mara alikuwa akichukua simu yake na kujaribu kuzitafuta namba za Jimmy, lakini alipozipiga jibu likawa ni hazipatikani. Aliumia sana. Hakujua mpenzi wake huyu alikuwa amepatwa na nini. Akairudisha simu yake kitandani. Mara simu hiyo ikatetema, akaichukua haraka. Kulikuwa na ujumbe umeingia, akaufungua. Hello. Alikutana na ujumbe huo, namba ikiwa ni ngeni. Akafikiria kwa muda atakuwa ni nani. Ndipo kumbukumbu ya kuwa masaa machache nyuma yaliyopita alikuwa Onezi na aligawa namba hizo zikamjia. Akaachia tabasamu, akaanza kuandika ujumbe kujibu ujumbe ule. Hello. Hata haikupita sekunde tayari ujumbe mpya ukaingia. Ni bahati kwangu kukuta ukiwa hujalala. Helen alitabasamu baada ya kusoma ujumbe huo. Akaandika na yeye kujibu. Ya, bado. Kabla hata hajavuta pumzi tayari ujumbe mpya ukaingia. Naweza kukupigia? Huyu mtu anatumia mashine? Helen akajiuliza akitabasamu huku akijiandaa kujibu message ile. Ya, ile delivery report inarejea tu. Ile delivery report inarejea tu kwenye simu yake. Muda huo huo simu ikaanza kuita. Kuangalia namba ni zile zile alizokuwa akichat nazo. Akapokea. Hello. Yes girl, mambo vipi? Sauti nzito iliyotoka kiromantic, yani kimahaba fulani hivi ikapenya masikioni mwa Helen. Poa. Najua unajiuliza maswali mengi sana na pengine huenda hiyo ikawa ni sababu ya kunijibu kiufupi. Bado hujanitambua, si ndio? Yeah, ni kweli. Okay, nina mengi ya kuzungumza na wewe lakini napenda sana napomueleza mtu kitu chochote nimuone kwa macho yangu ili nigundue hali yake. Wewe sio yule kaka tuliyekutana na Onezi Restaurant? Upande wa pili kikasikia kicheko. Ya, ndo mimi. Kumbe wanakumbuka. Oh my God. Kumbe dada alikupa namba zangu eh. Nilijua hatakupa. Amenipa bwana, na nimefurahi sana kuzungumza na wewe. Oh jamani, Hata mimi. Unajua muda ule nifariji sana eh. Usijali, natafuta siku tuonane tufarijiane zaidi. Sawa, haina shida. Basi poa, nikuache upumzike. Haya, asante. Poa, usiku mwema. Na kwako. Simu ikakata. Tabasamu lilirejea kwa Helen, akajikuta akifurahi. Akasevu namba zile Onezi baada ya kusahau jina la mtu aliyetambua ndiye mwenyewe. Joeli ndiye aliyepiga simu hiyo baada tu ya kupatiwa namba zile na kufika nyumbani kwake. Baada ya kuikata ile simu, maswali kibao yakabaki kichwani mwake. Je, anayemwongelea Helen kuwa walikutana Onezi Restaurant ni nani? Na iweje afananishwe kuwa ni yeye? Lakini kwa kuwa kwenye sekta hiyo alikuwa ni mtaalamu, hakupata shida. Alifunika kombe akisubiri mwanaharamu apite. Mawazo ya kumtafuta binti huyo yakabaki kichwani mwake. Mara simu yake ikaanza kuita. Akaitazama na alikutana na jina la Mam. Alijua fika kuwa ni Mariamu yule muuzaji wa vinywaji na vyakula mgawani Onezi. Alisita kuipokea kwa kuwa alijua muda huo binti huyo anaweza kuwa na mumewe, na aliwaza mbali inaweza kuwa mumewe ndiye aliyekuwa akipiga simu hiyo. Akaipokea, akakaa kimya kuisikilizia. Halo, sauti ya kike ikapenya masikioni mwake. Vipi mam? Akahoji kimshangao kwa akisikia sauti ile ikitoka na kuvutwa na kamasi za kilio. Yo, mimi nakuja kwako. Akainuka kitandani alipolala. We mam, umechanganyikiwa? Si upo kwa mumeo wewe? Yo, mimi nimechoka. Nimechoka kunyanyasika na mwanaume anayehangaisha tu mwili wangu. Hebu tulia kwanza. Nieleze tatizo nini? Joel, nakuja kueleza huko huko. Mambana, utakujaje wakati wewe ni mke wa mtu? Mimi nakuja Jo. Simu ikakatika. Ha, huyo binti ana kichaa. Joel akajisemea huku akiangalia simu yake iliyokwisha katwa. Akajaribu kuipiga namba ile lakini haikupatikana. Hunijui mimi. Akajisemea huku akijinua pale kitandani. Akauelekea mlango wa chumba chake ulio na kitasa, akaufunga. Akaelekea swichi ya taa chumbani humo, akaizima. Giza likatawala chumbani kwake. Akazima na simu, akajitupia kitandani. Baada ya saa moja kupita, Joel akiwa katikati ya usingizi akakurupushwa na sauti ya mtu aliyekuwa akiita huku akipiga piga mlango. Joel, Joel, fungua mlango. Joel akajikausha kimya kumsikilizia. Akatoa simu yake na kuipiga namba ya Joel, lakini jibu lililotoka lilikuwa ni haipatikani. Sauti ya kuwa haipatikani ilimfikia hadi Joel mle ndani kwa kuwa ilikuwa ni loudspeaker. Mara, habari yako dada. Sauti kutokea nje kule ilipenya hadi chumbani kwa Joel. Alikuwa ni binti wa chumba cha jirani na Joel akimsalimia Mariam. Salama. Vipi? Ameitikia? Hapana, nagonga lakini kimya. Umejaribu kumpigia kwenye simu yake? Ndiyo, hapatikani. Itakuwa ametoka. Sio kawaida yake kuzima taa. Mpaka tunagombana naye kuhusu umeme. Hazimi taa huyo. Atakuwa ametoka tu. Jibu lile lilimfurahisha sana Joel mle ndani na kujikuta akitabasamu. Sasa nitafanyaje mimi na nyumbani ni mbali? Kwani hauna ahadi naye? Nilimwambia tu ghafla ghafla kama lisali moja lililopita. Pole. Dada yangu nisaidie hata nipate hifadhi usiku huu. Kukicha nitaondoka. Naishi na mume wangu dereva bodaboda, bado hajarudi kutoka kazini. Mariam akainama chini kufikiria. Kwani nyumbani ni mbali? Ndiyo. Sasa itakuwaje sasa? Hata sielewi. Au kama utaweza ulale mle jikoni, nitakusaidia mkeka na shuka. Binti akazungumza akionyesha banda lililokuwa limeezekwa kwa bati pasipokuwa na madirisha wala mlango. Sawa, bora hata hapo. Binti akaingia chumbani kwake. Alipotoka alikuwa na mkeka pamoja na shuka la design ya Kimasai. Akamkabidhi Mariam. Akapokea na kuingia navyo katika banda lile aliloelekezwa. Akatandika mkeka sakafuni, akaulalia na kujifunika shuka lile gubi gubi. Asubuhi. Hodi. Hodi. Mlango unagongwa. Kimya.
Kijana aliyevalia mavazi ya kiofisini akarudia kubisha tena mlango wa chumba kimoja cha nje kati ya safu ya vyumba vitatu vya mjengo wa kontena. Hodi. Hodi. Mara kelele za komeo kufunguliwa mlango kwa ndani ya chumba hicho ikasikika. Mlango ukalia ukifunguliwa ukafunguka. Mlangoni akajitokeza mama mtu mzima aliyevalia kanga na kuifunga juu ya matiti yake kushuka chini. Hey, baba huyo. Mama yule akazungumza kwa kirejea kitandani haraka. Hakuchelewa akatoka akiwa amejifunika kanga kwenye mabega yake, mkononi akishikilia stori. Karibu baba, alizungumza akimpatia kijana yule ile stori. Asante mama. Akapokea na kuketi pembeni ya mlango huo. Yule mama akaketi kwenye kizingiti cha mlango. Shikamo mama. Marahaba. Za nyumbani? Za nyumbani sio salama mama. Kuna nini tena? Mama, ni mambo ya aibu lakini ndio hivyo, inabidi tu nikueleze kwa kuwa wewe ndiye mzazi pekee ninayekufahamu wa mke wangu. Mama akaketi sawa kusikiliza. Mama, mke wangu Mariamu amebadilika sana. Nimejitahidi kumvumilia lakini sasa naona uvumilivu umenishinda. Kwanza mke wangu Mariamu siku hizi haoni shida kunijibu majibu ya hovyo mbele za watu. Vile vile achague neno la kuniambia lolote lile litakalokuwa karibu na kinywa chake atanitemea tu. Akanyamaza akimeza mate kidogo. Mama alibaki akimsikiliza na kuendelea. Kwa kawaida mke wangu huwa anafunga biashara yake saa 3 na kutoka kazini kwake hadi nyumbani kwangu kwa mguu ni mwendo wa dakika 30. Lakini namwambiaga achukue bodaboda ambapo kila siku lazima nimpe pesa ya bodaboda. Akanyamaza akimeza mate. Na kwa bodaboda mpaka nyumbani ni dakika 10. Haya, tuchukulia narudi kwa mguu siku hiyo na akachelewa kufunga, amefunga saa 4. Ina maana mpaka saa 4:30 huyu mtu atakuwa bado hajafika nyumbani. Mama akatikisa kichwa kukataa baada ya swali hilo kutoka kwa kijana aliyekaa kwenye stuli akisimulia habari za mkewe. Kijana akaendelea. Basi mke wangu usiku wa kuamkia jana alirejea nyumbani saa 6 za usiku. Saa 6? Ndiyo mama. Mama akaguna. Basi kumuuliza umetoka wapi, ananijibu majibu ya shombo kama vile anamjibu shoga yake. Nikamwachia kibao kimoja cha chavuoni. Hilo ndo likawa kosa. Akaanza kulia na mwisho akaondoka usiku ule ule. Akaondoka? Ndiyo. Kaenda wapi? Hata sijui, labda nikafikiria atakuwa amekuja huku. Wala hajaja. Na hapa hawezi kuja kwani mimi napenda upuuzi. Hakuna rafiki yake unayemfahamu? Baada ya kufikiria kwa muda. Ya, kuna shoga yake mmoja hivi anaitwa Mima. Wanafanya wote kazi, inaweza ikawa ameenda kwake. Unapafahamu kwake? Ndiyo napafahamu. Basi baba, nakuomba sana ukamwangalia huko alafu utajua tunafanya nini. Pole sana babangu. Huyo mtoto kama hajatoka kwenye tumbo langu. Mbona mdogo wake hayupo hivyo? Usiseme hivyo. Mimi nitamtafuta, ila nimekuja hapa kama mzazi uwe shuhuda wa haya anayonifanyia mke wangu. Kijana akazungumza akisimama kutokea pale kwenye stuli alipokuwa ameketi awali. Ananiudhi mimi. Hajui tu yeye ananiaibisha sana huyo mtoto. Baba wa watu mpole lakini anakusumbua. Wenzake wanatafuta ndoa, yeye anachezea. Mama akazungumza akionyesha kuchukizwa na tabia ya binti yake. Haya mama, mimi naenda. Kitakachojili nitakujulisha. Akazungumza akichomoa pochi yake mfukoni na kumkabidhi yule mama noti ya shilingi 10,000 ya Kitanzania. Ubarikiwe baba. Asante sana. Mama, Mungu akuzidishie kwa hiki ulichokitoa. Amina mama. Akaondoka. Joel baada ya kuchungulia dirishani na kuhakikisha Mariamu hayupo tena akafungua mlango. Ile anatoka tu anakutana na mpangaji wa chumba cha jirani kwake. He, kumbe ulikuwa ndani? Akapokea swali hilo. Za asubuhi. Joel akapoteza swali na kumwachia salamu. Nzuri, tabia mbaya kweli wewe. Demu wako kagonga mlango we, kumbe upo ndani umeuchuna tu. Hauna mzigo mwingine? Jirani wa Joel akazungumza akifunua pazia la mlango wa Joel na kuchungulia ndani. Hebu toka. Au umelimisi gate we? We Joel wewe. Juma yupo ujue. Binti akazungumza kwa kunong'ona huku akiwa na wasiwasi kuchungulia chumbani kwake. Sasa Juma wako ananihusu nini mimi? Ungekuwa na mheshimu ungenipa hicho kilichopo katikati ya We Joel wewe. Yule binti akazungumza kumwahi Joel na kumziba mdomo ili asimalizie ile kauli aliyokusudia kuisema. Akakimbia naye na kusimama mbali na vyumba vyao. Joel, ndo tabia gani sasa hiyo? Binti akazungumza kwa sauti ya upole akilalamika. Ndo unalia? Utani tu. Ha, utani gani huo? Wakati najua mume wangu yupo ndani. Basi nisamee. Joel akazungumza huku akimwacha binti huyo mahali alipokuwa na kuingia chooni. Sijapenda hata.
Binti huyo akazungumza akirejea chumbani kwake. Ndani ya ofisi aliketi kijana mtanashati aliyevutia kimuonekano na mavazi pia. Alikuwa akinukia harufu ya marashi ya uturi. Mikono yake ilikuwa bize kuchalaza vidole vya vichalazio vya tanakilishi iliyopo mezani. Hakuwa mwingine bali ni Emmanuel aliyekuwa mkufunzi yani tuta katika chuo cha uhasibu TIA jijini Dar es Salaam. Hakuwa peke yake ndani ya ofisi hiyo, alikuwa na mwanadada aliyekuwa busy naye akichezea kitausi mkononi mwake kupekua mafaili ndani ya tanakilishi yake. Mara mlango ukagongwa. Yes, come in. Ima akaitikia kujibu hodi ile. Binti mweupe mwenye asili ya Kiarabu akaingia. Morning sir, akatoa salamu baada ya kuingia. Oh, Vicky, how are you? Fine sir, akazungumza binti yule mwenye asili ya Kiarabu huku akitabasamu. Ile madam aliyemo ndani mule akageuza uso wake kumtazama Vicky. We Vicky, tuseme mimi hujaniona? Akamwachia swali. Sorry ma'am, nilikuwa na uko busy. Haya, toka nje. Vicky akaganda kumtazama madam kwa mshangao. Ina maana unisikii? Nimesema toka nje. Madam, msamehe, namwombea msamaha mimi. Ima akazungumza akimtazama yule madam ambaye kimuonekano alikuwa sawa kiumri na Ima. Hapana, toka nje. Madam akapandisha jazba. Jazba ambayo hata Ima kuelewa ilitokea wapi, maana hakuwa na kitu cha kupanic vile ili hali alishaombwa msamaha. Vicky akageuka na kuondoka akiwa amechukia vibaya. Ima akanyanyuka, akaanza kuzipiga hatua kufuata mlango. Ima, Ima. Madam akapaza sauti kuita huku akisimama. Ima akasimama na kumgeukia akimtazama usoni madam. Ima, kwani lakini unanifanyia makusudi ili hali unafahamu fika ni kiasi gani nakupenda? Madam akazungumza akiyatazama macho ya Ima. Ima akabaki akimtazama. Si nilikwambia Joyce mimi uniwezi? Kwa nini sikuweze Ima? Nionee huruma mwenzio. Ngoja tutaongea. Ima akazungumza kwa geuka na kushika mlango. Akaufungua. Ima, Ima. Madam akaita lakini wapi, Ima hakusikia, akaondoka. Madam akaketi huku akigamiza kichwa chake kwenye kiti alichokikalia akishikilia paji lake la uso. Ima kule nje alikuwa akizipiga hatua za haraka haraka kumwahi Vicky. Mara Saima, sauti ikasikika ikimuita. Akasimama na kugeuka kule sauti ilipotokea. Alikutana na binti mweupe shombe shombe akizipiga hatua na kukimbia kumfuata. Akatabasamu. Binti yule akamfikia. Vipi saa? Salama Salaha. Kwema? Kwema, bora sana nilivyokuona hapa. Nina shida kweli. Shida gani cheupe? Nilikuwa na matatizo fulani hivi, sijafanya pepa la physiology. Sasa nimemfuata mwalimu wa somo akaniambia nimuone CA. Ndio nimekuja unisaidie. Matatizo gani hayo? Nilipata na marali ya siku ya hiyo pepa. Hivyo ikanipelekea kushindwa kufanya pepa. Oh, pole sana. Sasa utakuja baadaye tuone nini nitafanya. Sawa, asante sana. Salha akazungumza kugeuka tayari kwa kuondoka. Salha, Ima akaita. Abesa, ngoja kwanza. Salha akaweka umakini kumsikiliza. Unamfahamu yule Salha Mwarabu hivi? Salha tena? Ah, Vicky. Oh, yule Vicky mzungu. Hivi ni mzungu au ni Mwarabu? Ah, si tunamuitaga mzungu. Okay, ila mmefanana kiasi chake. Inabidi muulize wazazi wenu, inawezekana kuna mmoja alichepuka. Ah, wapi? Haya basi, kanitie chap na msubiri hapa. Salha akaondoka baada ya maagizo hayo. Ima akabaki pale akiwa amesimama. Ila na kenyewe katamu, kanafaa kwa matumizi ya nyumbani kabisa aka. Ima akajizungumzisha akitazama sehemu za nyuma za Salha zilizofungashwa kwenye suruali ya jinsi iliyomo wamba kisawasawa. Akasubiri. Mima akiwa ameketi kwenye studio huku pembeni kukiwa na rundo la nguo akifua. Alivaa kanga moja tu iliyovaliwa na chupi. Alikuwa uani kwenye nyumba aliyopanga. Hakukuwa na mwingine nyumbani hapo zaidi yake tu. Kwa kuwa ilikuwa ni siku ya kazi, hivyo kila mmoja alikuwa mihangaikoni alipokuwa anapajua mwenyewe. Kwa kuwa yeye ofisi yake alikuwa anafungua saa 10 jioni, hivyo muda huo akaamua autumie kusafisha nguo zake.
Mara kwa mbali alimuona mtu anayemfahamu akija uelekeo wake, akatabasamu. Mtu yule akafika. Oh, shemeji Faruk, karibu, alizungumza Mima huku akipangusa mikono yake kwenye kanga aliyoivaa. Asante, mwanaume yule akaitika. Karibu ndani, Mima akazungumza akiwa tayari ameshasimama. Asante, unafikiri nakaa sana basi? Hata utie baraka kidogo tu ndani. Ah, shemeji bwana. Haya. Kwa kuwa mwanaume huyo aliyetambulika kwa jina la Faruk lengo lake lilikuwa ni kumuulizia mkewe, aliamini kabisa mkewe atakuwa ndani humo, akakubali kuingia ndani. Mima akatangulia mbele huku Faruk akimfuata kwa nyuma. Mima kwa uchokozi akawa analitikisa oo lake kusudi ampagawishe shemeji yake, wakazama ndani. Upande wa Ima, Vicky baada ya kupewa taarifa ya kuwa anaitwa na mwalimu wake hakusita, haraka haraka kaelekea. Muda mchache baadaye Vicky alikuwa amesimama aliposimama mwalimu Ima. Alikuwa kaukunja uso kwa hasira, mdomo pembeni, mikono kifuani. Vipi mchuchu? Vipi mchuchu? Ima akaanza mazungumzo baada ya muda mrefu Vicky kufika na kusimama akiwa katika hali ile. Vicky akamtazama Ima usoni. Wakajikuta wakikutanisha nyuso zao. Ima, Vicky akaita. Hivi ni kweli unanipenda mimi wewe? Ah, Vicky, swali gani hilo? Ah, nimekuuliza unanipenda? Hilo swali nadhani siku zote jibu halibadiliki, labda liongeze tu mtindo wa kulitamka. Lakini kiukweli hata moyo wako ukiuliza kuhusu hilo swali hauwezi kupinga. Sasa mbona kidemu chako kinanidhalilisha mbele yako, halafu umetulia tu? Ah, hapo ndipo unapokosea Vicky. Yule mimi sio mpenzi wangu, elewa. Mbona ananipa vitisho kila siku tukikutana? Nadhani anatumia nafasi yake ya ualimu tu kwako, lakini kiukweli moyoni mwangu hayupo kabisa. Kwanza mimi na wanawake weusi wapi na wapi? Mimi nataka rangi bwana. Hata tukiwa chumbani hakuna haja ya kuwasha taa. Sasa yule cheusi kimanga vile mimi nampeleka wapi? Ima akazungumza akimshika Vicky mashavuni. Vicky akajikuta akitabasamu. Niambie kipenzi. Ima alizungumza akiacha mashavu ya Vicky. Mimi nataka breakfast nikapate na wewe. Ah, it's time eh. Ah, it's time eh. Akimaanisha ndo muda eh. Ima akazungumza kwa kipindua mkono wake kuangalia muda kwenye saa aliyoivalia mkononi hapo. Yeah, okay, basi tuende. Wakaanza kuzipiga hatua kuelekea upande wa migahawa iliyopo ndani ya chuo hicho. Upande wa Joel, akiwa mgahawani anapata kifungua kinywa, mara simu yake ikaita mlio usioendelea. Alipotoa mfukoni alikutana na ujumbe mfupi wa maneno, akaufungua. Hello, hope upo poa. Alitabasamu baada ya ujumbe ule. Hasa baada ya kumtambua aliyetuma ule ujumbe, alikuwa ni kijana machachari Joel. Na ujumbe huo ulitoka kwa Helen. Akaanza kucharaza vicharazio vya simu yake kujibu ujumbe ule. Ya, nipo poa, pande zipi? Akautuma. Akaendelea kupata kifungua kinywa huku kichwani akijenga ujumbe utakaojibiwa na yeye atatakiwa ajibu vipi. Akatabasamu peke yake. Kashakwisha huyo, alijisemea kimoyoni huku akitabasamu. Mara ujumbe ukaingia. Nipo jobu, wewe upo wapi? Akaandika wake. Baada ya kusoma ujumbe ule akautuma. Joel akajibu, nipo geto. Helen, hujaenda job leo? Joel, sijaenda, najisikia uchovu sana, natamani hata ningepata huduma ya massage. Helen, au si umwite wifi jamani? Joel, kwani sio wewe jamani? Kimya. Joel akaendelea kumalizia kifungua kinywa chake na kumvutia kasi Helen. Alihisi huenda wazi Helen aliuziwa mbuzi kwenye gunia. Kilichomsababisha awaze hivyo ni kutokana na uchangamfu wa Helen. Ni vigumu sana mdada kumuonesha uchangamfu mwanaume anayewasiliana naye kwenye simu tu peke yake pasipo kuonana. Ni wazi mama kafanya yake hapa. Wacha nisirembe niende naye hivi hivi. Mbona ataelewa? Dada, chukua pesa yako hii. Joel akazungumza akimnyoshea mkono aliyemhudumia kifungua kinywa hicho. Baada ya mhudumu kuipokea ile pesa na kurudisha iliyobaki, Joel akaanza safari ya kuelekea kibaruani kwake. Joel hakuwa na kazi ya kudumu. Alikuwa ni mbeba bidhaa zilizonunuliwa kutoka katika kijiwe kimoja cha kuuza tofali na vifaa vya ujenzi, yani hardware. Akiwa njiani anatembea, mara ujumbe ukaingia kwenye simu yake.
Akasimama na kuufungua. Alitabasamu baada ya kugundua ujumbe huo umetumwa na Eren. Akaufungua. Oh wow, naogopa kupigwa na wenye mali mie. Joel akatabasamu baada ya kusoma ujumbe ule, akaanza kucharaza kuujibu ujumbe huo huku akitembea. Joel, hupaswi kuogopa, yupo kukulinda. Helen, oh guy, nani huyo? Joel, ni mimi. Helen, Joel, naweza kuonana na wewe leo besti? Helen, si mgonjwa wewe jamani? Joel, nadhani nikikuona wewe ugonjwa wangu utakuwa ushapona. Helen, una vituko wewe. Haya, saa ngapi? Joel, nadhani jioni hivi. Helen, wapi? Joel, chagua wewe pazuri. Helen, kama vipi pale pale pa jana onezi. Joel, kwa nini tusitafute sehemu nyingine tulivu? Helen, mbona hata pale pana utulivu tu? Joel, okay, sawa. Helen, poa, ngoja nikuache. Nitakucheki baadaye. Joel, poa kipenzi. Joel akaachia tabasamu baada ya kumaliza mazungumzo hayo na Helen kupitia kwa ujumbe mfupi wa maneno. Kama nilivyosema, huyu kauziwa tu mbuzi kwenye gunia. Mwache tu, tamtengeneza mbona? Alijisemea huku akiitumbukiza simu yake mfukoni. Upande wa Faruk na Mima. Shemeji, pita tu ukae. Pita tu na viatu. Mwenyewe bado sijadeki. Mima alizungumza akimweleza Faruk aliyekuwa tayari kuvua viatu. Faruk alipita bila kuvua viatu, akaketi kwenye kochi la mtu mmoja lililokuwemo chumbani humo. Mima naye akajibwetesha kitandani. Niambie Shemza huko? Sio salama. Kuna nini tena? Mke wangu bwana ameondoka jana usiku baada ya kupishana viswahili kidogo. Nimeenda kumuulizia kwao kama yupo lakini hayupo. Ndipo nikapata wazo la kuja hapa kwako, pengine ningemuona. Faruk akaelezea akimtazama Mima. Mima akazitoa pumzi nje taratibu, akazivuta kama siku ndani. Shem, akaita. Faruk akanyosha uso wake kumtazama. Hivi nampenda sana Mariamu eh? Mima, swali gani hilo? Usipanic shemeji. Jibu swali langu, na maana yangu kuuliza hivyo. Ndiyo, nampenda kwa sababu ni mke wangu. Mima akajigunisha gunisha kutokana na jibu lile. Akamtazama Faruk usoni. Kisha akawaza, Mariam ananiambiaga huyu jamaa hajui mambo. Ngoja leo nijihakikishie mwenyewe. Akajisemea kimoyoni kwa kimtazama kwa jicho la kimahaba. Vipi Mima? Mbona unaniangalia hivyo? Mima akanyanyua mkono wake wa kulia na kuutua katika shavu la Faruk. Akaanza kulipapasa papasa mithili ya anayetumbua kipele vile. Unajua Shem, wewe ni mwanaume mzuri sana ambaye unahitaji mke mzuri lakini sio Mariam. Mima akazungumza kwa sauti iliyojaa upole akiendeleza zoezi lake. Mima, unaongea vitu gani? Faruk akahoji, lakini uhoji ambao haukuwa unamaanisha. Alihoji kwa sauti iliyojaa upole. Kuhoji kule kwa Faruk kulimpa wenda wazimu Mima. Akajikuta akiendeleza mipapaso huku akishusha mkono wake kifuani. Akaanza kupapasa kifua hicho chenye uoto wa asili wa mahaba, yaani garden love. Faruk alibaki tuli akimtazama Mima kwa macho yaliyojaa matamanio. Mima akafunua kanga yake kidogo na kuuacha wazi upaja wake kipindi akiendelea na zoezi la kutalii katika mwili wa Faruk. Macho ya Faruk yakatua moja kwa moja katika paja lile la Mima, na kwa kuwa alikuwa na muda mrefu hajaliona paja la mwanamke kwa hiari kutokana na mke wake kumbania, alijikuta dubwasha lake likianza kusafisha nguo yake ya ndani mithili ya wiper zinavyosafisha kioo cha gari. Mima akaigundua hali ile, hakutaka kuremba. Akaipeleka mikono yake kwenye zipu ya suruali ile, akaanza kuifungua. Huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri iitwayo Maajabu ya Mapenzi. Bila shaka mpaka kufikia hapa utakuwa umeanza kuona mkanganyiko wa mada hii iitwayo mapenzi. Lakini huu ni mwanzo tu. Maswali yote na majibu yote yatakayohitajika kupatikana, endelea kuwa pamoja nami ndani ya simulizi hii Maajabu ya Mapenzi. Mimi ni Director ON na hapa ni Simulizi Mix Entertainment. Kujua nini kilichotokea kwa Faruk, kwa Joel, kwa Hereni, kwa Ima, Vicky, Madam Joyce na mengine mengi, ungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi hii Maajabu ya Mapenzi.